Tunaarifiwa kwamba watu wanne wameripotiwa kuuawa katika shambulizi linalodaiwa kutekelezwa na kundi la wahalifu waliovamia vijiji viwili huko Merti, kaunti ya Isiolo. Aidha, wavamizi hao walitoweka na mifugo kama anavyotueleza mwanahabari wetu Kasim Wanjiru.
Hilo lilitokea majira ya alfajiri siku ya Jumapili, wakati wahalifu wanaoshukiwa kutoka Laisamis, kaunti ya Marsabit, walipovamia kijiji cha Dogogicha na kuwaua watu watatu kabla ya kutoweka na ng'ombe 300 na jumla ya kondoo na mbuzi 2000. Wavamizi hao pia walivamia kijiji jirani cha Mado Wale katika kaunti hiyo hiyo na kumuua mtu mmoja.
Kweli tujawahi kuona vita kama hii, sababu kama Wajir tunagongana kidogo kidogo wanatoroka, lakini unaona jana Merti, just 20 km to Merti, mali ilichukuliwa, watu tatu waliuawa na mali zimeenda. Leo asubuhi still Basa, moja ameuawa, bado vita inaendelea.
Tukiangalia hii trend, nadhani sijakosea nikisema labda hii ni raid ambayo imepangwa, na tunashuku inahusiana na vurugu ya kura ambayo tutaenda kupiga Jumanne.
Wahalifu hawa wanakisiwa kutekeleza mashambulizi haya wakati polisi hawakuwepo kutokana na shughuli za mafunzo kuhusu uchaguzi mkuu.
Jana ndio tulikuwa tumeleta askari yetu mambo ya briefing kwa mambo ya uchaguzi ambayo itaanza Jumanne, kwa ile harakati ya kutrain na kupeana instructions vile uchaguzi itakuwa. Unajua kila polling station tumeweka askari mbili mbili, so kulingana na hiyo logistics I think ndio wao wali take advantage ya hiyo na ya kuvamia.
Inaarifiwa kuwa mwezi jana watu wengine wanne kutoka familia moja walifariki kwenye shambulizi kama hilo.
Getting a lot of money for Kenya Police Service. So that's not an excuse that militias have more, have numerical strength compared to the officers who are pursuing them, or they have more sophisticated weapons. No militia is supposed to be more powerful than the security agencies of our government.
Hata hivyo, kulingana na kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding, licha ya kila kituo cha kupigia kura kutengewa maafisa wawili wa polisi, kikosi cha usalama tayari kimeshika doria katika eneo hilo.
Wakati huu tumemobilize ya kutosha both air na officers wa chini tumewakusanya pamoja na in case kutatokea uvamizi yoyote, hawa watakuwa the first line of defense.
Wakazi wamehimizwa kutokuwa na wasiwasi wowote na badala yake kujitokeza kupiga kura hapo kesho. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Kasim Wanjiru.